Uliniimbie tena neno la uzima, uzuri wake nione, neno la uzima. Neno hili zuri lafundisha kweli.
Habari na karibu mpenzi mtazamaji popote pale ulipo katika mfululizo wa vipindi vya maombi vya siku 40, ambapo leo ni siku ya 30 Juni 1, 2022 katika Hope Media ECT. Mimi ni mchungaji wako Garnet Semgaza, chaplain wa magereza na hospitali manispaa ya Morogoro. Fungu letu elekezi siku ya leo linapatikana katika kitabu cha Yohana sura ile ya 16 fungu la 8 na hadi 11, nami nitalisoma kama ambavyo limeandikwa. Naye akisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hamniamini mimi. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. Fungu la 11. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha hukumiwa. Tuombe. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe tena kwa siku nyingine ya 30 katika mfululizo wa siku za maombi. Uwepo wako katika kipindi hiki na uwe pamoja nasi. Katika somo hili tunaalika uwepo wa Roho wako Mtakatifu akatafasili na kutuelewesha vya kutosha, hata tukatoshe na tuokolewe, katika jina la Yesu, amen. Mpenzi mtazamaji, katika somo hili la leo linalosema muunganiko unaookoa, kuna vitu vitatu ambavyo tutaviangalia kwa kina. Na katika fungu hili tunaona mambo makubwa matatu ambayo mwandishi anataka kutuambia. Na kitu cha kwanza ni dhambi. Roho Mtakatifu, zawadi ya Roho Mtakatifu itakuwa ikituelekeza kufahamu hukumu zetu, haki na dhambi. Kwa hiyo ameviweka katika mtiririko huu ufuatao. Ya kwanza ni kutusadikisha juu ya dhambi, ya kwamba kitu gani ni dhambi, hakifai. Lakini cha pili, haki ni kitu gani tunastahili, na cha mwisho ni hukumu. Sasa wakati fulani watu wamefikiri ya kwamba zawadi ya Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya watu fulani tu katika ulimwengu huu. Yupo mwandishi mmoja ambaye ameeleza ya kwamba zawadi ya Roho Mtakatifu haibagui. Ninaweza kunukuu kidogo katika kitabu chake. Mwandishi huyu anaitwa Ellen White katika kitabu chake cha Act of Apostles ukurasa ule wa 49. Anasema hivi: zawadi ya Roho Mtakatifu haijatengwa kwa ajili ya umri fulani wowote ule au mbari yoyote. Kristo anatangaza kwamba ushawishi wa kimbingu wa Roho Mtakatifu ulipaswa kuwa na wafuasi wake hadi mwisho. Anaendelea kusema, tangu siku za Pentekoste hata wakati wa sasa, mfariji ametumwa kwa wote waliojisalimisha kikamilifu kwa Bwana na huduma yake. Kwa wote waliomkubali Kristo kama Mwokozi binafsi, Roho Mtakatifu amekuja kama mshauri, mtakasaji, kiongozi na shahidi. Mwisho wa kunukuu. Mtazamaji, huduma hii, zawadi hii ya Roho Mtakatifu inakuja na mambo makubwa matatu. Na mambo haya makubwa matatu yana ujumbe mahususi kwako na kwangu siku ya leo.
Huduma hizi ambazo Roho Mtakatifu anazifanya zinaambatana kabisa na huduma zilizokuwa zinafanyika hekaluni. Kwa mfano, katika ua wa nje kafara ya dhambi ilifanyika ikielekeza kwa Yesu pale msalabani na haki yake. Lakini katika patakatifu palikuwa na vipengele vitatu ambavyo ni hivi vifuatavyo. Cha kwanza ilikuwa ni meza ya uonyesho ambayo inatufundisha siku ya leo ya kwamba ni kujifunza Biblia. Lakini la pili ilikuwa ni mahali ni madhabahu ya kufukiza uvumba, maombi. Na la tatu lilikuwa ni kinara cha taa. Mwandishi anasema ni ushuhudiaji uliojawa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo vipengele hivi vyote vitatu vilitolewa mfano katika maisha ya Kristo kama vile ilivyo mfano katika maisha yetu siku za leo. Kumbe zawadi ya Roho Mtakatifu inapotolewa kwetu inatupeleka kusoma neno la Mungu, kusoma Biblia. Kama ambavyo Yesu alikuwa akitafuta neno la Mungu kila wakati, ndivyo ambavyo tunapaswa kusoma neno la Mungu, kumjua Mungu kwa kina. Lakini maombi, maombi, watu hawaombi. Wanadhani ya kwamba zawadi hii ya Roho Mtakatifu ilikuwa ni ipo kwa ajili ya watu fulani tu, na kwamba ni kwa hao ndio ukienda wakakuombea mambo yako yanakuwa mazuri. Lakini kumbe somo hili siku ya leo kupitia mwandishi wa kitabu hiki cha Act of Apostles, Mama Ellen White anasema imetolewa kwa wote, ni kuomba kwa Bwana na Bwana anasikia maombi yetu, atatujibu na kutupatia sawasawa na wingi wa fadhili zake. Msikilizaji, mwandishi anasema sio maombi tu. Ukishapata zawadi ya Roho Mtakatifu unapata nguvu ya kwenda kushuhudia, ushuhudiaji uliojawa na Roho Mtakatifu. Huwezi kubaki kama ulivyo ukishapata zawadi ya Roho Mtakatifu. Ni kweli umesoma vizuri Biblia, umepata ujumbe wa kupeleka kwa rafiki yako. Ninapata ujumbe wa kupeleka kwa rafiki yangu, ninaomba maombi kwa Bwana, ninapata nguvu isiyo ya kawaida ya kuniwezesha kupeleka ujumbe kama ulivyo kwa rafiki yangu na kwa rafiki yako, mtazamaji, jioni ya leo. Na kumbe ukitoka pale sasa, baada ya kuwa na ujumbe na nguvu ya kutosha, unakwenda kushuhudia, unapeleka habari njema kwa rafiki yako na kwa rafiki yangu mahali fulani, mahali ambapo mtu fulani anasubiri ukaseme kitu fulani ili aweze kuokolewa. Na zawadi hii anasema inakuja tu kwa waliompokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao binafsi. Watu walioungama dhambi zao wakajisalimisha kwa Kristo wanapata uwezo huu na hatimaye wanakwenda. Swali ni hili: je, unaweza kuuelewa umuhimu wa kazi nzuri ya Roho Mtakatifu? Ungetamani kufahamu vizuri uweza wa nguvu ya Roho Mtakatifu kupitia kujifunza? Jibu ni ndio kabisa, bila mashaka yoyote. Je, kwa furaha kabisa utaikubali kazi yake na kumruhusu kukuongoza kwa Yesu? Jibu ni ndio. Ninafurahi kazi ya Roho Mtakatifu inavyofanyika kwangu na kuniongoza kwa Yesu Kristo, ambaye ndiye mwisho wa siku ananipa haki ya vazi lake, anasamehe dhambi yangu hata ninaepukwa na hukumu, maana Roho Mtakatifu amenikumbusha ya kwamba kuna hukumu siku moja. Na ninaweza kufanya kama Yesu katika tabia yake kwa kadri tutakavyokuwa tukiendelea kuishi, lakini vile vile katika wakati wa hukumu. Siku ya leo, msikilizaji na mtazamaji, popote pale ulipo, tutakuwa na maombi. Na nataka nikwambie kitu hiki tu ya kwamba hata wewe ukiomba Mungu anasikia. Zawadi ya Roho Mtakatifu na wewe unayo, ni kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hilo tu linatosha kupata zawadi ya Roho Mtakatifu ambaye atatusadikisha kwa habari ya dhambi, ya kwamba tu dhambi hatutoshi, na pasipo Yesu hakuna mahali ambapo tunakwenda.
Lakini atatusadikisha juu ya haki ya kwamba ninapompokea Yesu Kristo, nikatubu dhambi yangu, nikaungama, nikamkiri, nikabatizwa katika Yesu Kristo, ninapokea haki ya vazi lake. Hukumu kwangu inakuwa ni habari nyingine kabisa, maana ninakuwa huru katika Yesu Kristo. Ni kumpokea Yesu hata wakati huwa jioni. Zawadi ya Roho Mtakatifu itakuwa ya kwako. Zawadi ya Roho Mtakatifu itakuwa ya kwangu vile vile. Nataka nikwambie, kwa maombi, kwa kusoma neno la Mungu, tutakuwa washuhudiaji wazuri, tutakuwa wajumbe wazuri wa Yesu Kristo. Maana anasema alitegemea zawadi hii iwe kwa ajili ya watu wake tangu wakati wa Pentekoste hata wakati huo. Jioni ya leo, chagua kutoa maisha yako kwa Kristo. Chagua kupokea zawadi ya Roho Mtakatifu, zawadi ambayo utabarikiwa sana, msikilizaji na mtazamaji, popote pale ulipo. Na kwa kuwa tunakwenda kuomba jioni ya leo, na wewe najua utaomba, kwa sababu Roho Mtakatifu ni zawadi yako, maana umefanya maamuzi ya kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako binafsi. Na siku ya leo tutaomba kwa ajili ya mambo machache ambayo yameainishwa. Tutaomba uwezo wa Roho Mtakatifu ukafanye kazi kwa ajili ya marafiki zetu. Chagua marafiki zako 7. Najua ulishachagua marafiki zako 7 ambao umeendelea kuwaombea katika mfululizo wa maombi ya siku zote hizi, na leo tutawaombea tena ili Roho Mtakatifu afanye kitu kwa ajili yao. Lakini vile vile tutaomba kwa ajili ya eneo fulani katika maisha haya ambayo unaona lina udhaifu fulani, linahitaji kuingiliwa na Roho Mtakatifu afanye kitu fulani, mabadiliko liweze kutokea. Tutaomba katika hilo. Najua una eneo lako, mtazamaji, una eneo lako ambalo unaona kabisa bado kuna kaudhaifu fulani, kuna mambo fulani hivi yaliyosalia yanayotaka kufa, unahitaji Roho Mtakatifu afanye kitu fulani. Hilo tutaliombea jioni ya leo, na wewe utaomba kwa ajili hilo. Lakini vile vile tutaomba ili tuendelee kumpenda Mungu na kumtii Mungu kwa kadri siku zinavyokwenda. Kwa hivyo kwa kadri ambavyo utakuwa umepata nafasi mahali ulipo, basi utaomba wakati mimi pia ninaendelea kuomba. Tuombe. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa sababu ya wema na fadhili zako katikati ya maisha yetu. Tunakushukuru kwa zawadi ya Roho Mtakatifu. Tunakushukuru ya kwamba anatukumbusha kwa habari ya hukumu, ya kwamba ziko siku moja tutahukumiwa ikiwa tu tutakuwa tumeendelea kutokukuamini katika maisha haya. Lakini pia anaendelea kutusadikisha kwa habari ya dhambi, ya kwamba tuwa dhambi hatustahili, tunahitaji kuokolewa, tunahitaji Roho Mtakatifu atuelekeze cha kufanya hata tukujie tena kwako, tuandaliwe kwa ajili ya wokovu, hatimaye tuokolewe. Lakini Baba, Roho wako mwema ameendelea kutuambia kwamba ikiwa tutakuchagua wewe tukaja kwako, tutakuwa na haki ya kuingia katika malango ya dhahabu siku moja. Neema yako itoshayo itutoshe tena jioni ya leo. Tunawaombea wale marafiki zetu 7 ambao tumekuwa tukiwaombea kila wakati. Siku ya leo tena watendee yaliyo mema. Gusa maisha yao, mashamba yao na biashara zao. Gusa kazi zao na ajira zao. Baba, tunawaombea hata wale ambao huenda siku ya leo hawakupata nafasi ya kukuomba, basi pia tunawaombea. Baba, asante, endelea kutupa nguvu ya kukutii, endelea kutupa nguvu ya kukupenda na kukufuata na kukutumikia katika maisha haya. Neema yako itoshayo iendelee kuwa pamoja nasi tena jioni ya leo, na msikilizaji wangu popote pale alipo na mtazamaji, endelea kumbariki kipekee katika jina la Yesu, amen.